Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala wa man yushaqiqillaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqabi, fa inna Allaha shadidul iqabi. Yoyote Allah anasema yoyote ambaye atamuasi Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye atamuasi Mwenyezi Mungu, basi atambue hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Na yeye Mwenyezi Mungu katika Qur'ani katuachia mambo matatu. Ka yeye mwenyewe Allah atiwe na aogopwe, mtume atiwe, na watu wa nyumba ya mtume watiiwe. Kwa hivyo yoyote atakayewaacha hawa akatafuta kwengine akenda, basi ajue fa inna Allaha shadidul iqabi, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Tizama, tizama, tizama. Allah lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na Allah anachotizama kwa waja wake matendo, hatizami chengine, anatizama matendo. Na ukitaka ujue kama Allah ni mkali, na wewe sasa ujitayarishe kutokana na upinzani wako unaopinga, upinzani ambao hauna sababu, upinzani ambao wapinga kijahili, wapinga kijahili. Na kijahili ni jambo la hatari kufanya mambo ya kijahili. Nuhu alayhi salatu wasalam aliambiwa alipotetea kumtetea mwanawe, ashakosea mwanawe, ashakosea mwanawe. Sasa ikiwa mtoto wa mtume kakosea, lakini Allah anamfinyanga kumtupa motoni, mpaka baba yake anasema hapana, ya Allah, ya Allah, huyu ni katika watu wangu, huyu ni katika watu wangu, ya Rabbi, usimhilikishe kama wengine, uchungu mkubwa kwangu. Mwenyezi Mungu akamwambia, usiniombe usiyoyatambua we Nuhu, na tena kama utaendelea na maombi yako hayo ya kutaka wewe umtetee mwanao, sisi tunatetea masahaba. Nuhu ametetea mwanawe, lakini akaambiwa, eka heshima Nuhu, utakuwa miongoni mwa majahili. Sasa hivi nitakuhukumu na wewe uwe jahili, utakwenda kule tutakapompeleka mtoto wako. Nuhu akarudi nyuma akatulia. Siku ya Kiyama, tunarudia tena, siku ya Kiyama watachukuliwa masahaba hawa ambao wengine sisi tunawatetea, watachukuliwa waingizwe motoni. Mtume atawaona masahaba zake wanatupa motoni, wanapelekwa motoni. Atapiga kelele, asahabi ya Allah, asahabi, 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 hawa ni sahaba zangu. Naye ataambiwa vile vile, nyamaza, huyajui walioyafanya hawa wakati wewe ulivyoondoka. Mtume atanyamaza, asahabi wake watapelekwa motoni. Hatusemi haya kwa furaha, hatusemi kwa furaha wala hatusemi kwa kudofu. Tunataka tushikamane, na hatuwezi tukashikamana ikiwa bado watu hawataki kushika maneno ya Allah. Waman yasillaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan mubina, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake amepotea upotevu mkubwa. Wanaasi na wanajua wakutiliwa ni Allah, wanajua wakutiiwa ni mtume, wanajua wakutiiwa ni watu wa nyumba ya mtume. Takullaha wakunu masadikina, watu wa nyumba ya mtume, lakini hawataki. Na wale ambao baadhi yao wameteleza, wao wanawatetea, wanatetea. Kwa hivyo angalia ndugu yangu, siku ya Kiyama wataingizwa motoni masahaba wa mtume, ambao masahaba hao ndio wale walioyakataa haya, wakayapinga ya Mwenyezi Mungu, Wakayapinga ya Mtume, wakampinga Ali bin Abi Talib ambaye amewekwa baada ya Mtume akawekwa, wakampinga. Na sio hivyo tu, wakafanya na mauaji, wakawaua wote. Siku ya Kiyama wataingizwa motoni, Mtume atapiga kelele. Sasa wewe tizama kelele unazopiga wewe. Ikiwa za Mtume tena siku ya hisabu hazikusikilizwa, hazitosikilizwa, utakuja kusikilizwa wewe? Wewe fuata njia, tuungane. Mimi na wewe tuungane, tumkubali Mwenyezi Mungu, tukubali Bwana Mtume. Wakunu maasadikina, tuwe na watu wa nyumba ya Mtume. Na Mwenyezi Mtume mwenyewe kasema lan tadhilu abada, mkiwafuata hawa hampotei milele. Unataka nini we sasa? Unataka aje mtume mwingine, aje Muhammad mwingine? Hakuna Muhammad mwingine sasa. Muhammad wasafi ni huyu alishatwambia lan tadhilu abada, mkiwafuata hawa watu ambao akiwemo kiongozi wao Saidina Ali, mkiwafuata hawa hamtopotea milele, hamtopotea milele, hamtopotea milele. Milele imetumika milele kwa sababu ya wale wa zama zile. Milele imetumika kwa sababu yetu sisi. Milele inatumika kwa sababu ya watakao kuja, na wao hawatopotea milele vile vile. Wakunu masabiqina. Sasa wataingizwa motoni. Wakati wanaingizwa motoni, wanasema Mtume atabadilika, ataingiwa na huzuni, atajisahau, apige kelele. Asahabi, asahabi, asahabi. Ataambiwa nyamaza bwana, we hujui. Hawa sahabi zako we hujui walifanya nini wakati wewe ulivyoondoka, hujui hawa sahabi zako walifanya nini. Peleka, watapelekwa motoni bwana. Sasa mimi na wewe, sasa kinachotutaa ni nini? Tutii maneno ya Mtume, tutii maneno ya Allah, tutii maneno ya Mtume, tutii maneno ya Ahlulbaiti. Wakunu maasadikina, tusadikishe bwana, tuwe pamoja. Na hapa manake ndiyo tunataka ikhtisam. Allah amesema tushikamane. Tutashikamana wapi? Tushikamane ambao katika nyumba ya Mtume ndio pa kushikamana sisi, Qur'ani na watu wa nyumba ya Mtume. Sasa wewe hutaki, basi baki peke yako, usitake. Unapiga na madongo, unakataa wazi wazi maneno ya Mwenyezi Mungu ndio haya. Basi kama haya sio wewe unaosema kwamba tueleze sasa, unaosema kwamba mashia makafiri, wewe unasema kwamba hii sio njia sahihi, njia sahihi ndio unaosema wewe. Lete dalili, lete dalili, tuache tukufate wewe. Lakini shekhe wangu, huoni haya? Unasema wewe sisi tena unasema vibaya sana. Unasema sisi, usiseme sisi, sema mimi, mimi, sema mimi na Shia tuko mbali mbali. Na kweli hapo itadhihirika kwamba mko mbali mbali. Shia wamekubali aya hizi zote nilizozisema. Shia wamekubali hadithi za Mtume. Shia wamekubali kukaa nyuma ya Ali katika hali yoyote. Wewe yote haya unayakataa, kweli wewe hufanani na Shia. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallam.